Naam, tukitoka huko Kwale tuelekee kwengine ambapo tutakuwa tunaungana naye mwanahabari wetu John Wanyama. Na ni kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha mpango wa kuwapa wanafunzi wapatao 40,000 maziwa ya bure katika shule zote za chekechea. Wanafunzi watakuwa wakipewa maziwa hayo mara mbili kwa wiki. Mpango huu unalenga kuhakikisha kwamba watoto wanapata afya bora na pia kuondoa utapia mlo miongoni mwa wanafunzi. John Wanyama hivi sasa anazungumza na waziri wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu. John Wanyama.
Naam, asante sana Nimrod. Hapa ni kweli kwamba serikali hii inapania na imejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wa chekechea wanapoenda shuleni waweze kuwa na lishe bora, ndiposa waweze kuendelea na masomo yao. Nisiandike na mate na wino upo. Ninaye waziri wa elimu katika kaunti hii, Daktari Janet, pengine asante kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi. Mpango huu mnauzindua lini? Mnapania kupea maziwa watoto wangapi? Halafu nitakuuliza swali.
Asante sana Wanyama. Kwa majina naitwa Dr. Janet Kosgei, Waziri wa Education, Vocational Training, Gender, Social Protection and Culture, County Government of Uasin Gishu. Tuko na furaha sana katika county government yetu siku ya leo tukiprepare ku launch maziwa kesho, maziwa ya Uasin Gishu ECDE School Milk ambayo tumeipangia sana. For the last 2 months we've been preparing for this launch. Tuna target watoto katika centers 673 ECD centers, watoto 40,000 watafaidika na hii maziwa. Yeah.
Pengine mtu atauliza watakuwa wanakunywa mara ngapi kwa wiki, kwa mwezi, pengine ni kiwango gani? Lita moja, kikombe kimoja?
Asante sana. Tumeanza na mara mbili kwa wiki na watakuwa wanakunywa 200 ml packet our branded milk yenye inaitwa Uasin Gishu ECD milk, not for sale. Yes.
Daktari, pengine mtu atauliza ni nini kiliwafanya muanzishe mpango huu? Je, kaunti ya Uasin Gishu inaonekana kama mojawapo ambayo wanajiweza, watu wana uwezo. Kuna tatizo la utapia mlo?
Kuna tatizo Wanyama, kwa sababu tukianza kabisa na department ya health, tumepata from the research, tumepata kujua ya kwamba hapa Uasin Gishu 13% of the young learners wako na stunted growth na kuna malnutrition na pia maugonjwa kadhaa wa kadhaa iko on the rise up kama homa, na tunajua vitu kama hizo kwa watoto inahusikana na madini yenye hawana. Kwa hivyo tulipoangalia ni nini tunaweza fanya yenye itasaidia hao watoto, tukaona His Excellency the Governor alikuwa amepromise watu ya kwamba kwa manifesto yake ya kwamba ata provide feeding program, na kuangalia feeding program in our policy, tuko na policy ya feeding program, na tunaanza sasa na maziwa kwa sababu maziwa iko na madini yote. Asante Wanyama.
Na mpango huu pengine ukimalizia, utaendelea kwa muda gani? Tumeona kaunti nyingi wakaanzisha mipango kama hii, mwishowe barabarani zikakwama.
Kwa kweli this program is sustainable. The Uasin Gishu County ECD milk is sustainable kwa sababu moja, tumeanza kwanza na KCC Creameries tuone itaenda aje, lakini going forward tutahusisha hii program tumeintegrate in other departments, very important departments, health and agriculture, na going forward tutaweza kuenda mashinani. Hii program inaitwa school based school milk program whereby we shall integrate with the Department of Agriculture na tutakuwa na village processing plans whereby sasa moving from KCC tutaenda kwa hizo processing plans ambapo maziwa itaweza kupaketiwa huko na maziwa itaweza kupewa watoto katika huko sub counties na huko mashinani.
Mishahara ya walimu mmelipa, msiwe mnapea watoto maziwa.
Na walimu wanalala njaa.
Asante sana. Kama unavyojua, gavana wetu His Excellency Jonathan Bii alianza na kuconfirm walimu kwanza into permanent and pensionable, na alitangaza mshahara ya walimu, na walimu wamekuwa motivated sana, na tunalipa walimu every month, hawajawahi kosa mshahara.
Naam, asante sana Daktari Waziri wa Elimu pale Nimrod. Vile umeweza kusikia ni kwamba kaunti ya Uasin Gishu vile anasema kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba elimu ni ufunguo, na unapobisha mlango wowote na elimu basi utaingia, lakini mwanzo ni msingi wa watoto hawa wanapoanza katika shule za chekechea, basi wapewe chakula ambacho kina lishe bora, ndiposa waweze kuendelea vizuri katika masomo yao. Nimrod.
John Wanyama, kabla hujaondoka nifanye ucheshi. Tunajua mimi na wewe tulikunywa maziwa ya Nyayo, sijui haya itakuwa yanaitwa maziwa ya koti moja ama namna gani?
Naam, Nimrod, nilifikiria wewe ni mdogo wangu kidogo, lakini yale ya Nyayo kweli mimi niliyakunywa yale maziwa, yalikuwa maziwa ambayo yalikuwa kwa paketi ilikuwa inakaa kama brown, yalikuwa maziwa ambayo tulikuwa nakunywa mara tatu kwa wiki na yalikuwa mazuri kweli, wakati ule ilituokoa. Sijui hii yataitwa maziwa ya koti moja ama maziwa ya kaunti, waziri?
Okay, inaitwa Uasin Gishu ECDE School Milk, lakini ni maziwa ya koti moja.
Hiyo
Okay, ni maziwa ya koti moja vile umeweza kusikia Nimrod.
mwambie Wanyama, mwambie hilo jina litakuwa refu sana hata kwa wanafunzi.
Kwako studio. Naam, asante.
Asante John Wanyama huyo akiripoti pamoja na waziri wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu akitufahamisha kuhusiana na mradi ambao unaanzishwa moja kwa moja kuweza kuwapa wanafunzi maziwa, kuweza kuwatunza katika lishe bora na hatimaye pia kuwawezeshea kuondolea utapia mlo, na pia kwa wale ambao huwa hawapati chakula cha kutosha itakuwa fursa nzuri katika shughuli hiyo. Tuna